Kitu cha ajabu ambacho mnaenda kukipata leo, hiyo Forsage sitafundisha mimi, wala hatofundisha Juma, wala hatofundisha Godwin, lakini anakuja mtu mwingine, ambapo huyu mtu mwingine anakuja kuleta kitu cha ajabu katika timu yetu. Na maana yake hapo sasa mimi nakuwa nafurahi kwa sababu ile elimu tunayoitoa hawa watu wameipata, na hii elimu haina mwisho. Hii elimu itakuwa shared kwa watu wengi. Hata kama mimi nikisema leo sipo, kuna watu ambao wana step up, watakuja watafanya vizuri. Na ikitokea ukawa upo Diamond, uko Diamond, unakuja pale unaweka, wakati wa kupresent unaweka hata picha yako Diamond kidogo, unamwambia jamani, si una control wewe? Yes, niko Diamond, niko level ya 12 au niko level ya 10, niko level ya 12, kwa hiyo naomba tusikilizane. Yani unakuwa na ile moral authority. Kwa hiyo leo tunaye kiongozi wetu, kiongozi Amos, kutokea kule panaitwa Nzega. Yes, Amos au katika hapa ameandika Matara Junior. Yes, ni kiongozi ambaye yuko katika timu ya More Than Conquerors. Umeona, ndio tutakuwepo naye leo akituonyesha huyu kiongozi huyu, yeye yupo amepambana sana, amepambana sana tangia siku nikiwa namuona anaanza mpaka akafika level ya 8, na anapambana sana ili aingie katika executive level. Very soon mtamuona na inshallah tunaenda kufika level ya 12 na tutawaona Dubai. Kwa hiyo siku leo ni siku ya muhimu sana. Kiongozi Matara, najua utakuwa tayari pale, uko tayari, naona uko na Mkinga pale. Nitafurahi sana mkiwa mnafundisha pamoja, tukamsikia pia na Mkinga mkawa mna share, mwingine anaongea X3, mwingine X4, na kila kitu kitakuwa vizuri. Mnazo dakika 50 kuanzia sasa hivi, ikifika kamili mimi inabidi niingie kwenye mkutano mwingine. Kwa hiyo viongozi, karibuni sana, Mungu awabariki, na waomba ya wengine msikilize kwa umakini muweze mkapata nondo za kutoka kwa watu wengine. Asanteni na presentation njema.
Okay. Shukran sana kiongozi Mr. Goodluck, Mwenyezi Mungu akubariki sana, na nawaombea pia waliopo katika ikoro, basi Mungu aweze kuwabariki na waweze kusikiliza kwa umakini kabisa. Kwa sababu ya muda basi hatutochukua muda mrefu sana. Somo letu kimsingi litakuwa linahusiana na Forsage Binance, ambalo kimsingi ni kwamba tulikuwa tunajifunza jana. Bahati mbaya network ikawa haiko upande wetu. Kwa moja kwa moja mimi nitakwenda kuanza, nitakwenda kuelezea juu ya Forsage ni kitu gani. Na kimsingi ni kwamba tuna discuss kuhusiana na Forsage Binance, Forsage Binance au Forsage ndani ya Binance Smart Chain. Ukiangalia hapo ni kwamba kuna, naomba wale ma-co-host mwadimiti, naona watu wanajaa huku. Okay. Ni kwamba Forsage ndio kitu tutakachokwenda kukizungumzia kwa kina, na ndani ya Forsage, ndani ya Binance Smart Chain ndio kuna Forsage. Binance Smart Chain yenyewe ni blockchain ambayo iko open na ndani yake ndio imeweza kutengenezwa Forsage, kwa sababu yenyewe moja ya sifa zake ni open source code. Kwa kuwa ni open source code, basi inaruhusu programmers wengine kuandika application zingine juu yake. Na kimsingi tu ni kwamba katika Forsage tutakwenda kuangalia vitu mbalimbali. Mojawapo ya vitu tutakavyokwenda kuvitazama, tutatazama kwamba Forsage ni kitu gani, lakini tutakwenda kuangalia bidhaa iliyomo ndani ya Forsage na jinsi ambavyo Forsage inafanya kazi. Ndani yake tutatazama program za X3 na X4, na kwa kifupi tu ni kwamba tutaelezea na XXX na lengo la sisi kushiriki na kitu gani mtu anapaswa kukifanya pale anapokuwa anaanza ndani ya Forsage. Sasa tuangalie Forsage kimsingi ni kitu gani hasa? Forsage ni kitu gani? Forsage ni moja ya application ambazo ni moja ya application Ambazo hazimilikiwi, application ambazo hazimilikiwi na mtu yeyote wala hazina mamlaka ya kati, hazina mamlaka ya kati ambayo inazisimamia kwa sababu zimetengenezwa ndani ya blockchain, zimetengenezwa ndani ya blockchain. Na kimsingi ni kwamba blockchain hii yenyewe ni system ambayo kimsingi ni kwamba inaruhusu programmers ku develop applications zingine ndani yake, na kwa mantikio chochote kinachokuwa uploaded ndani ya blockchain, basi hamna mtu mwingine ambaye anakuwa na mamlaka ya kuweza kubadilisha, kuongeza ama kupunguza kitu chochote. Kwa akishaweka na anakuwa amemaliza. Na kwa kitaalamu application za namna hii zinaitwa decentralized applications ama zinaitwa smart contracts. Ni decentralized kwa maana kwamba hazina central authority, hazina mamlaka ya kati, hazina mamlaka yoyote ambayo inazisimamia. Ni smart au kwa Kiswahili wengi wanapenda kusema mikataba nadhifu, mikataba nadhifu. Sasa kama ni nadhifu, basi ndo kiashiria halisi cha kwa nini hazisimamiwi na mtu mwingine yeyote. Smart contract ya Forsage imetengenezwa na kuhifadhiwa ndani ya blockchain tatu tofauti, ambapo blockchain ya kwanza ni Binance Smart Chain. Hii yenyewe mojawapo ya sifa zake ni kwamba ni open source code, inaruhusu pia applications zingine kutengenezwa juu yake. Ndio maana ndani yake kuna Forsage, lakini pia kuna Tron pamoja na Ethereum. Kwa hiyo wewe kama mtumiaji unaweza ukaamua kutumia moja kati ya hizo, lakini yawezekana ukawa na uwezo wewe ukatumia zote, yaani ukatumia Binance, ukatumia Tron pamoja na Ethereum kwa ujumla. Na kimsingi ni kwamba katika malipo katika programu ya Forsage yanafanyika moja kwa moja kati ya mtu na mtu bila kupitia kwa mtu wa kati au taasisi yoyote. Hii ni kati ya mtu na mtu. Huwa napenda kutoa mfano mmoja kwamba tukichukulia mfano M-Pesa, pale unapokuwa unatuma pesa M-Pesa, basi pale katikati unaweza kukaa na wakala, au nikituma pesa kutoka kwangu mwenyewe kwenda kwa Vincent, basi lazima ipitie Vodacom na Vodacom wataverify ule muamala unakotoka na kule unakokwenda. Kwa Vodacom kwa msingi huo ni central authority, ni mtu wa kati. Wakati kwenye Forsage yenyewe haina mtu wa kati. Nikituma kutoka kwa Amos itakwenda direct kwa Mr. Vincent, hakuna mamlaka ya kati yoyote hapo katikati, na ataipokea katika wallet yake. Kwa hiyo hii Forsage malipo yake yenyewe ni peer to peer transaction. Kwa malipo yote yanafanyika kwa kutumia fedha za kidigitali ambazo tunaziita cryptocurrency, na ziko katika mifumo mitatu kulingana na blockchain ipi ambayo wewe unaifanyia kazi. Katika Binance utapokea BUSD, katika Tron utapokea Tron, na katika Ethereum utapokea Ethereum hivyo hivyo. Sasa kimsingi tu ni kwamba malipo unapokuwa unayapokea yanaingia direct katika wallet yako, na watumiaji wa Forsage ndio wamiliki halali na wanapokea 100% ya malipo yote yanayofanyika kwenye hii program. Kwa inamaanisha kwamba malipo yanayoingia kwenye wallet yako hakuna sehemu yoyote, hakuna namna yoyote kwamba labda yatakatwa commission au fee fulani, hapana. Kwa kama yanaingia kwako, malipo hayo utayapokea wewe yote kwa 100%, hakuna mtu yeyote unayegawana naye. Malipo haya wanayapokea moja kwa moja kwenye wallet zao. Kwa watu ambao tuko katika hii program, naamini kila mmoja ana wallet. Kwa wageni ni kwamba wallet zipo ambazo utazipata kutoka kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako, na mifano ya wallet ambazo tunazitumia ni Trust Wallet, kuna Token Pocket, kuna MetaMask, kuna Binance Smart Chain wallet na nyingine. Sasa ni bidhaa ipi kimsingi ambayo inapatikana ndani ya programu ya Forsage na inawezesha upatikanaji wa fedha kwa washiriki?
Ni bidhaa gani? Sasa twende tukaione hiyo bidhaa kwamba hiyo bidhaa ni ipi ambayo inawezesha upatikanaji wa fedha. Kimsingi tu ni kwamba pengine kabla tujaisema hiyo bidhaa ni kwamba dunia imebadilika na bidhaa nazo zimebadilika, teknolojia imeadvance. Badala ya watu kuwa wananunua vitu physical, mfano nguo, mashine mbalimbali, basi bidhaa zimechange nazo zimekuwa za kidigitali. Sasa katika Forsage bidhaa ambayo washiriki huweza kuinunua, bidhaa ambayo washiriki wa programu ya Forsage hununua na kuuza ili kupata malipo ya fedha za kidigitali, yani cryptocurrency, inaitwa smart contract. Smart contract, na hii imetengenezwa ndani ya Binance Smart Chain. Smart contract yenyewe ni nini? Hii ni platform. Hii ni program ambayo iko coded, iko katika mfumo wa codes, na yawezekana huku nje kwa wale ambao tuna wallet, ukiingia kwenye akaunti yako unaziona zile slots. Zile slots maana yake ziko katika mfumo wa codes, ziko coded. Hata Facebook ambapo tunaiona ile application ya Facebook kwa nje unaiona ikiwa na ile logo yake yenye F nyeupe na rangi ya blue, ila ndani yake, mfano ukiingia kwenye Android hiyo Facebook utakuta ni codes kule ndo zimeandikwa, lakini kwa nje inaonekana iko hivyo. Kwa hiyo hata kwenye smart contract iko hivyo, hizo ni codes ambazo zinakuwa programmed kwa ajili ya kuiwezesha au ni komandi mbalimbali ambazo zimewekwa ndani ya hii smart contract. Kwa mfano tu mzuri, ukiangalia hapa chini hapa, hii ndo mfano, ni mfano wa smart contract ya Forsage ambayo imetengenezwa ndani ya Binance Smart Chain. Kwa hii ni blockchain ya Binance ambayo inaizunguka, naweza kutumia hilo neno kuizunguka kwa maana ya kuiweka kuwa salama. Imeizunguka contract au smart contract ya Forsage na kuifanya iwe salama, mtu mwingine yeyote asiweze kuingilia ama kudanganya mfumo au kudukua, au wakati mwingine tunaweza kusema asifanye double spending. Sasa kimsingi tu ni kwamba sisi ndo hawa hapa watumiaji, tuko huku nje, tuko na simu zetu na device zetu, tukiwa tuna interact na hii smart contract. Na hapa chini ukitazama ni mfano tu kwamba hizi ni fedha ambazo sisi kama community tunaziingiza ndani ya Forsage. Mfano tu mzuri, Facebook kama application haikutengenezwa na watu ndani yake au marafiki ama watumiaji moja kwa moja, hapana. Maana yake ni kwamba watu walivyokuwa wanaingia wanajiregister, wanafanyiana friend request, ndo Facebook ikawa inapata watu na kupata thamani. Hivyo hivyo yawezekana hata M-Pesa haikutengenezwa ikiwa na pesa ndani, ilikuwa kama application tu ambayo ilitengenezwa, lakini sisi tunapokwenda kwa wakala, niwekee pesa, nitumie pesa, sisi ndo tunasababisha pesa kuwepo ndani ya M-Pesa. Kwa hiyo hata smart contract iko hivyo, yenyewe haikutengenezwa na pesa ndani. Sisi community ndo tunaweka pesa pale wewe unapoiuza smart contract kwa mtu mwingine ambaye anakuwa mnunuaji, basi ni kwamba unakuwa umewezesha pesa kuingia na wewe unakuwa umeweza kutengeneza kipato. Kwa hiyo ni njia ya kidigitali ambayo inatuwezesha sisi kutengeneza kipato wote kwa pamoja. Na kimsingi tu ni kwamba katika hii programu ya Forsage 100% ya malipo ambayo ni BSD, ambayo mteja kwa lugha nyingine tunaita downline, mteja wako analipa ili kununua smart contract, analipa moja kwa moja kwenye wallet yako. Nafikiri hicho kipengele nilikielezea kwamba unapokuwa umeiuza smart contract yako, basi ndio inawezesha upatikanaji wa fedha ndani ya Binance Smart Chain, smart contract ya Forsage. Washiriki wote ndani ya Forsage wananunua hiyo bidhaa. Washiriki wote ndani ya Forsage wananunua hiyo bidhaa na ambayo iko ndani ya Forsage.
Kwa hiyo hiyo bidhaa ndo tunayoita smart contract, na kuinunua wanainunua mara moja tu, ila wanaweza kuiuza bidhaa hiyo kwa watu wengi bila kikomo. Kwa wewe unaweza ukawa umeinunua, let's say Mr. Kurwa Shoto umeinunua kutoka kwa Mr. Mkinga, kwa Mr. Mkinga. Kwa wewe Mkinga anapokuuzia, basi wewe unaweza ukawauzia watu wengine wengi zaidi kadri uwezavyo. Kwa hiyo sio tu kwamba ukishainunua basi unamuuzia mtu mmoja, hapana. Kimsingi tu ni kwamba ndani ya Forsage kila mshiriki anakuwa mmiliki anayejitegemea na atapokea 100% ya malipo yote yanayofanyika katika smart contract ya Forsage bila kuathiriwa na mwingine. Kwa nini tunasema bila kuathiriwa na mwingine? Ni kwa sababu hii haina central authority. Kwa malipo unayoyapokea yote yanakuwa ni ya kwako wewe mwenyewe. Ni kwa sababu hatuna central authority katika program ya Forsage. Na walioitengeneza Forsage sio wamiliki, bali ni watumiaji wa Forsage kama watumiaji wengine. Kwa Lado aliyeitengeneza Forsage, Mr. Lado aliyeitengeneza Forsage, yeye mwenyewe ni mtumiaji, sio mmiliki, kwa sababu ameshai upload ndani ya system ya blockchain. Sifa mojawapo ya blockchain ni kwamba ni immutable. Immutable kwa maana huwezi ukachange kitu, ni irreversible. Yani kwa maana kwamba pia ni permanent. Ukishaweka kitu umeweka, iko programmed kwa namna hiyo, na ni kwamba mafaili yanakuwa yanapokuwa yanahifadhiwa katika mfumo wa vitalu maarufu kama blocks, katika mfumo wa vitalu, maana yake yanapokuwa yanahifadhiwa katika mfumo wa vitalu, lile kitalu linakuwa ni faili ambalo linakuwa na kitu kinachoitwa cryptographic signature ambayo inaitwa hash. Sasa ile hash ni kama fingerprint ambayo haifanani na faili jingine, ambapo kila baada ya dakika 10 katika blockchain ya Bitcoin linakuwa linatengenezwa faili jingine ama kitalu kingine, na zinakuwa hilo faili linakuwa duplicated across computer networks. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa mtu mwingine yeyote kuhaki kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo ndo maana hata aliyeitengeneza Forsage hana mamlaka yoyote na hana uwezo wa kuifunga wala hawawezi kubadili msimbo. Msimbo tunaweza kusema codes au zile programs ambazo kazitumia, ama hawezi kubadili vigezo kama vile terms and conditions ambazo zipo katika Forsage. Kwa sababu ya muda naomba niende moja kwa moja katika kipengele kingine, kiongozi, na kwa kifupi tu ni kwamba hii program ya Forsage kama ambavyo inaonekana hapo, ambayo ni decentralized application, ina utofauti mkubwa sana na hizi centralized projects. Na hapa nitaelezea tu kwa kifupi, nitaelezea kwa kifupi. Ni kwamba walioitengeneza Forsage hawana mamlaka yoyote katika Forsage, lakini katika centralized projects, hizi centralized projects, kwa watu ambao pengine ndo mnafika, naweza kutolea mfano. Centralized projects ni zile zinazomilikiwa. Naweza nikatolea mfano kama Amazon.com, kuna Microsoft, kuna ipo Facebook, ipo Twitter. Hizo ni mojawapo ya centralized project. M-Pesa pamoja na mabenki, zote hizo ni centralized projects. Sasa tofauti yake na hizi smart contracts ni nini, au applications zisizomilikiwa? Ni kwamba wewe mtumiaji au mwanachama unayo mamlaka yote na mafanikio yote yapo mikononi mwako. Lakini katika hizi centralized projects, wewe unakuwa ni mshiriki tu, kwa mantiki hiyo unakuwa huna mamlaka na unapaswa kufuata kile unachoelekezwa. Kwa wakati mwingine wewe unaweza kuwa kama ni mwajiriwa. So naomba niende kwenye kipengele kingine na tuangalie tu kwa kifupi kwa nini mamilioni ya watu wameamua kujiunga na Forsage iliyomo ndani ya Binance Smart Chain na kuacha biashara nyingine zilizozoeleka. Hapa sababu kubwa ni kwamba dunia imebadilika. Dunia Ilivyo sasa sio kama ilivyo zamani. Ukiwatazama watu hao katika hizo picha ni kwamba hawa watu ukiangalia mfano mtu huyu hapo, ni watu ambao enzi hizo walikuwa wanaishi maisha magumu, hawana nguo, hawawezi kujistiri, fikra zao zilikuwa ni za chini sana, na kimsingi ni kwamba hata vyakula walikuwa wanakula vyakula kama vile mizizi, matunda, mayai ya ndege na kadhalika. Hata walivyokuwa wakiwinda, basi walikuwa hawana moto, wanakula nyama mbichi, japo walikuwa na zana za mawe ambazo zilikuwa zimewekewa ncha kali kwa ajili ya kuwasaidia kuchuna. Ndio ikaje kuwepo remarkable discovery ya moto ambayo ilimwezesha binadamu kutransform maisha yake na kwenda katika hatua ambayo ilimwezesha kuundergo process ya iron smelting, ufuaji wa vyuma uliomwezesha pia kuweza kutengeneza zana mbalimbali. Zana hizo zilimwezesha binadamu kujilinda au kujikinga ama kuyamudu mazingira yake zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali. Sasa kimsingi tu ni kwamba baada ya hapo ndo dunia ikawa imedevelop viwanda vingi na tukawa na hizi steel industries, wakawa wameweza kudiscover textile industries mpaka tulivyofika wakati huu zikawa zimegunduliwa kompyuta. Na kumbuka kompyuta iliyoanzia ilikuwa ni kompyuta ya chogo, mara laptop, mara internet na kadhalika, mpaka wakati huu ambapo tupo kwenye zama nyingine za kidigitali. Kwa sasa tupo katika zama za kidigitali kama wenyewe ambavyo mnaweza kujionea ndani ya blockchain. Na kimsingi tu ni kwamba kutokana na hayo basi utaenda kushuhudia kitu ambacho wewe hujawahi kushuhudia ama kuona maishani mwako. Kwa kaa tayari uweze kutazama ni kitu gani hicho. Kwa kimsingi tu ni kwamba kitu utakachokwenda kukishuhudia, hii ni Forsage Smart Contract ambayo iko ndani ya Binance Smart Chain. Kwa hiyo ni kwamba Forsage inakupatia umiliki wa biashara unayoifanya. Hii ni moja ya kitu ambacho nasema katika maisha ya kawaida mtu hajaweza ama hawezi kuwa na umiliki wa biashara anayoifanya. Kwa mantiki ipi? Biashara tunazozifanya huko nje unaweza ukakuta ni yako, lakini unaweza ukajikuta msimamizi ni mtu mwingine. Mtu mwingine kwa maana kwamba anayekusanya kodi, ushuru, sijui nani, yaani unajikuta biashara unakuwa kama unawafanyia watu wa mamlaka fulani. Na pia Forsage inakupatia uwezo wa kupangilia maisha yako. Kipato unachokuwa unakitengeneza kinakuwezesha wewe kupangilia maisha yako kwa kiasi kikubwa, na hii ni kwa sababu unapokea 100% ya malipo, na malipo ni papo kwa papo na yanapokelewa kwenye wallet yako. Kwa hapa hausubiri kwamba labda malipo yaandaliwe mwisho wa mwezi, mara mhasibu kaenda wapi, mara mhasibu kapata shida, tusubiri malipo. Hapana. Mara kuna shida kwenye ATM au benki wako wana, hapana. Hapa malipo ni papo kwa papo. Kwa wewe unapoiuza smart contract yako on the spot unapokea malipo yako, wala huhitaji kusubiri kwa mtu mwingine yeyote. Na hapo sasa ndo tunapata swali la kujiuliza, kwa nini mamilioni ya watu wanaiongelea Forsage kila siku? Kwa nini? Kwa nini? Na Forsage kimsingi imewezaje kuwa na watumiaji zaidi ya mamilioni, zaidi ya milioni 1.5 ndani ya zaidi ya wiki 70? Inawezekanaje sasa katika kipindi cha wiki 70 tu ambapo sasa hivi kidogo tumemove, ndani ya wiki 70 tu mapato katika Forsage yakawa zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 2. Kwa nini? Imewezekanaje? Na Forsage ni njia rahisi. Hapo sasa naanza kukujibu. Forsage ni njia rahisi katika zama hizi za kidigitali kujipatia mafanikio, na kila mtu anayo nafasi ya kutumia chombo hiki. Kwa hiyo hii ni njia rahisi. Tusiwaze kama watu wa zamani kwamba unapokuwa unafanya kitu au biashara yoyote ili utengeneze faida, basi ni lazima umetoka jasho, umekimbizana na watu, mara TRA, mara hivi. Hapana, hizo zama tumezitoka, sasa hivi tuko katika zama nyingine, na hizi zama ndo hapa Kwamba Forsage ndio kitu ambacho tunaenda kujifunza na kukitumia siku ya leo. Kwa tuko zama za kidigitali zaidi, na kimsingi tu ni kwamba kwa macho yako utaona na kwa masikio yako utasikia na kujifunza kutumia smart contract ya Forsage na fursa zote zinazopatikana katika hii program. Sasa basi, Forsage Binance Smart Chain inafanyaje kazi? Forsage Binance Smart Chain inafanyaje kazi? Twende tukaone ili tuweze kujifunza, na katika kipengele hiki ndo nitakapohitaji kila mmoja aweze kunisikiliza kwa makini kabisa. Ni kwamba Forsage inazo programu nne tofauti. Hizi programu mojawapo ni Forsage X3, ipo Forsage X4, tunayo Forsage XXX na Forsage X Gold. Hizo ni moja ya program, hizo ndo program zinazopatikana ndani ya Forsage. Hapo tukaitazame Forsage X3. Forsage X3 ni kama unavyoweza kuiona hapo, ambayo yenyewe iko imeambatana pamoja na Forsage X4 kama unavyoweza kuiona hapo. Nitazielezea vizuri kabisa. Na program tatu zina vipande ama slots 12 kwa kila moja. Program tatu zina vipande ama slots 12 kwa kila moja. Ukiangalia Forsage X3, hiki ni kipande cha kwanza na hiki ni kipande cha 12 kwa moja mpaka 12. Lakini pia Forsage X4 pia inavyo vipande 12 kama unavyoweza kushuhudia kwenye screen yako. Ila isipokuwa X Gold pekee ndio ina vipande 15. Kwa hata Forsage XX ina vipande 12. Kila kipande kimeandikwa bei, kila kipande kimeandikwa bei, na bei hiyo imeandikwa kwa BSD kuanzia 5 mpaka 9,900. Nafikiri mnaweza kuona wenyewe 5 mpaka 9,900 kila kipande kwenye Forsage X3 pamoja na Forsage X4. Na hiyo bei iliyoandikwa kwenye kila kipande kinachofuata ni mara mbili ya kipande kile kilichotangulia. Kwa hiki kipande cha kwanza kimetangulia na hiki kinachofuata ni mara mbili ya hiki, na kinachofuata ni mara mbili ya hiki kinachotangulia. Nafikiri kuna kitu wenyewe hapo mnaweza kukiona na kujifunza kwa kina zaidi. Pia ni kwamba hii ndio Forsage XXX na yenyewe inazo slots 12 ambayo tujaanza kufanya nayo kazi, itakuja soon na tutaifanyia kazi japo imekwisha kuwa launched. Biashara ndani ya Forsage ni ya haki na ipo katika misingi ya usawa, na vipande 12 ambavyo ni vyanzo vya mapato vya Forsage vyenyewe havina kikomo, na Forsage ina vyumba vichache kwenye kila kipande, ina vyumba vichache kwenye kila kipande. Na kwenye kila kipande, ila recycles hazina kikomo. Recycles zenyewe zinakuwa hazina kikomo. Katika programu ya Forsage X3 kuna mstari mmoja wenye vyumba vitatu. Tunaposema mstari mmoja tunamaanisha huu hapa, lakini vyumba vitatu, kimoja hapo ni hiki na kingine ni hiki hapa. Vivyo hivyo kwenye Forsage X4, Forsage X4 pia ina mistari miwili. Mistari miwili ndo kama hii hapa. Huu ndo mstari wa kwanza na huu ndo mstari wa pili. Na katika hiyo mistari inakuwa na vyumba sita chini ya kila kipande. Vyumba sita ndo kama hivi hapa. Kuanzia hiki, hiki hapa pamoja na hiki na hiki pamoja na hiki na hiki hapa. Hivi jumla vyote ni vyumba sita. Na iko hivyo katika vipande vyote 12 kwa kila program, kwa vipande 12 vya Forsage X4.
Na mstari wa kwanza una vyumba viwili kama nilivyokwisha kuwaelekeza hapa, na mstari wa pili una vyumba vinne kama unavyoweza kuviona hapa chini kwenye skrini yako. Unapofungua akaunti ya Forsage unaanza kwa kufungua vipande vya kwanza katika X3 na X4 kwa mkupuo. Kwa unapokuwa unafanya registration moja kwa moja vipande vya X3, kile cha kwanza mlichokiona kimeandikwa BSD 5 na kile kipande cha kwanza cha X4 mlichokiona kimeandikwa BSD 5 pia vinajifungua kwa pamoja automatically. Kwa wewe ndo unabaki na kazi ya kuwa unaendelea kuvifungua, kuactivate vipande vinavyofuata. Na kimsingi tu ni kwamba kuna kitu kikubwa ambacho tunahitaji kujifunza katika upande huu ni kwamba katika Forsage hii program ya XX pamoja na X Gold hizi zenyewe zitafuata baada ya kuwa umefungua X3 na X4. Zenyewe zitafuata baada ya kuwa umefungua X3 na X4. So tuiangalie Forsage X3 specifically yenyewe inafanyaje kazi. Forsage X3 yenyewe tunasema ni kazi ya mtu binafsi. Ni kazi ya mtu binafsi. Katika programu hii ya X3 malipo utakayopokea yanatokana na washiriki ambao wamejisajili kwa kutumia linki yako, yaani wale ambao umewasajili wewe mwenyewe binafsi. Kwa mfano tukichukulia tu mfano Beyond Favor atakapokuwa amemsajili Kurwa Shoto, basi Kurwa Shoto inakuwa ni kazi binafsi ya Beyond Favor. Kwa hiyo Beyond Favor atatengeneza malipo kutoka kwa Kurwa Shoto. Hapo ndo tunasema ni kazi ya mtu binafsi. Kwa hiyo utakapokuwa unasajili watu wako wanakaa chini yako, na mgao wa malipo baada ya vyumba vitatu kujaa unakuwa kama ifuatavyo. Malipo ya mtu wa kwanza utayemsajili yanakaa chini yako katika chumba cha kwanza. Chumba cha kwanza ni hiki hapa ambacho mnakiona hapa. Kwa huyo ni mtu wa kwanza ambaye wewe umeweza kumsajili na malipo yatakaa hapo. Na malipo ya mtu wa pili ambaye ndo huyu hapa, ambaye wewe utamsajili pia yanakaa chini yako katika chumba cha pili, na utapokea 100% ya malipo hayo. Na malipo ya tatu au ya mtu wa tatu ambaye ndo huyo hapa, malipo ya mtu wa tatu pia yanakaa chini yako katika chumba cha tatu na utapokea 100% ya malipo katika mfumo wa recycle. Sasa recycle ni kufanyaje? Kurecycle ni kufanyaje? Recycle inakifungua kipande. Kipande ni hiki hapa ambacho nimewaambia kwamba inakifungua kipande chako upya ili uweze kupokea malipo tena kupitia kipande hicho chenye vyumba vitatu vilivyopo chini yako. Naomba hapo mnielewe vizuri kabisa. Ni kwamba unapokuwa malipo yanapokuwa yana recycle, hiki chumba chako hiki au kipande chako kinakuwa kinafunguka, na kinapofunguka malipo hayo yanakwenda moja kwa moja kwa upline wako. Kwa kurecycle ni sawa na kununua kipande upya kutoka kwa upline wako. Yaani hiki kipande unapokuwa unakinunua ni kwamba malipo haya yatarecycle, yatakwenda kwa upline wako. Upline wako ni mtu huyo ambaye amekushirikisha wewe ambaye ulijisajili kwa linki yake. Kwa anayekuwa juu yako wewe, huyo ndo upline wako. Hivyo malipo ya recycle 100% yataenda kwa upline. Kwa ili lipo la tatu litakwenda kwa upline, na likienda kwa upline, basi hiki kipande chote kinafunguka, kinabaki wazi tayari kwa kuweza kupokea tena malipo upya. Na hiyo process ni endelevu, ndio maana tulisema recycles hazina ukomo.
Sasa basi, malipo yako yatachukua nafasi katika chumba kilicho wazi katika kipande cha upline. Kwa yalivyotoka hapa moja kwa moja yakakuta hiki chumba hapa kiko wazi, yakaenda yakakaa kwenye kichumba cha upline. Kwa upline akapokea malipo yeye katika wallet yake. Lakini haya malipo yalivyotoka hapa yangekuta hiki chumba na hiki kimejaa, basi yangeingia kwenye malipo ya tatu ya upline, na yeye kwake ingekuwa ni recycle, ingepanda kwenda kwa upline wake. Kwa lugha nyingine, basi na yeye yangepita tu yakamsalimia, alafu yanakwenda kwa mtu mwingine huko juu. Kwa hiyo recycle kama nilivyoweza kuwaeleza ni kwamba inakifungua chumba. Twende tukaone kwa mifano dhahiri. Ni kwamba katika hii Forsage X3 kama unavyoweza kuona, hii akaunti 44480 ambayo ndo hii hapa ilisababisha malipo katika hiki kipande, na malipo yakaingia, na hii akaunti 515 pia ilileta malipo kwenye hiki kipande, lakini ambayo ndo hii hapa, na hii akaunti 34198 na yenyewe ilileta malipo hapa, lakini katika mfumo wa recycle. Kwa hiyo haya malipo yalikuja kwenye hii ID ambayo ni ya upline hapa juu, kwa hiyo yakawa yamerecycle hivyo hivyo, na hapa ilivyo recycle kikabaki wazi, ndio maana hapa tunaona malipo yanaendelea tena upya. Na huyu kapokea BSD 560 kwa 55 ni takriban malipo, yani kapokea malipo mara 112. Kwa sasa inamaanisha kwamba recycles hazina ukomo. Twende tukaione Forsage X4 yenyewe inafanyaje kazi. Forsage X4 yenyewe hii ni kazi ya ushirikiano. Kazi ya ushirikiano kwa mantiki ipi? Katika hii program ya Forsage X4 kuna mfumo wa overflow. Kuna mfumo wa overflow au spill overs kutoka juu kwa upline wako na pia kutoka chini kwa downline wako, na tunafanya kazi kwa ushirikiano. Katika vyumba sita vilivyopo chini ya kipande chako, mgawanyo wa kazi unakuwa kama ufuatavyo. Unaweza kujaza mwenyewe vyumba vyote sita vilivyopo chini ya kipande chako. Vyumba sita ndo kama hivi hapa mnavyoweza kuviona katika kipande hiki. Lakini pia chumba cha kwanza na cha pili ni mstari wa kwanza, na mstari wa kwanza vinaweza kujazwa na upline wako. Kwa hiki chumba cha kwanza hiki hapa na cha pili vinaweza kujazwa na upline wako, na malipo hayo yanayotoka kwa upline ndiyo tunayoyaita top overflow. Lakini pia vyumba vinne hivi hapa vilivyosalia hapo chini katika mstari wa pili vinaweza kujazwa na downline wako. Downline manake ni mtu ambaye yuko chini yako ambaye ulimsajili wewe kwa linki yako wewe mwenyewe, na malipo hayo yanapotoka kwa downline tunayaita ni bottom overflow. Malipo yatakayokaa katika vyumba viwili vya mstari wa kwanza huku juu vinakuwa katika mstari wa pili wa upline wako, na hivyo basi 100% ya malipo yatakwenda kwa upline wako. Na unapokea 100% ya malipo manne kutoka katika mstari wa pili. Malipo matatu kati ya manne unapokea wewe, na lipo la mwisho kati ya malipo manne ya mstari wa pili ni recycle. Lipo la mwisho ni recycle, hili hapa. Kwa kama nilivyoeleza kwenye X3, na hapa linapo recycle basi inakwenda kwa upline, unakuwa umekinunua hiki kipande upya, na unapokuwa umekinunua upya basi kinakujengea mazingira ya wewe kuendelea kupokea tena malipo upya zaidi, na malipo yanakuwa hayana kikomo. Kwa katika Forsage X4 ni tofauti na X3 kwa sababu hii ni ya ushirikiano. Unapokea malipo hata katika sehemu ambayo wewe unakuwa hujarifaa mtu yeyote yule. Twende sasa tukaangalie mfano, na kwa kuwa X4 ni kazi ya ushirikiano, kwa malipo matatu yanaenda kwa upline wako. Haya malipo matatu haya hapa yanaenda kwa upline wako, ni ya kwako mwenyewe, lakini haya malipo matatu mengine ikiwa ni pamoja na recycle, haya yanakwenda kwa upline wako. Twende tukaone hapa kwa kifupi. Okay. Na kimsingi tu ni kwamba hii Forsage X4 kuna kitu ambacho nahitaji kuwaonesha ni kwamba katika hiki kipande kimepokea BUSD 220. Maana yake ni nini? Iliingia lipo la kwanza, likaingia lipo la pili, likaingia lipo la tatu, likaingia lipo la nne, likaingia lipo la tano. La tano ambalo ndo hili hapa. Kwa la kwanza lilikuwa ni hili na hili yalivyoenda kwa upline, la tatu na la nne na la tano haya yakaingia kwenye wallet yako mwenyewe, na hili la sita likawa ni recycle, likawa limeenda kwa upline, ambapo haya matatu yameenda kwa upline na hapo ikawa ime recycle. Kwa ilivyo recycle ndio ikawa imeendelea tena akaunti kupokea malipo tena upya. Kwa recycles kama tulivyowaambia zinakuwa hazina ukomo. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba Forsage XXX yenyewe itakuja hapo baadaye. Kwa kifupi ni kwamba na kitu gani unapaswa kukifanya pale unapokuwa umeanza katika Forsage X4? Ni kitu gani unatakiwa kukifanya? Cha msingi tu ni kwamba katika Forsage X4 wewe kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kwamba katika Forsage kwa ujumla, kitu ambacho unatakiwa kukifanya baada ya kuwa umeanza, basi fikiria kuhusu watu smart. Fikiria watu smart kama wewe ambao unaamini kwamba wana ndoto, wanahitaji mafanikio, wana kiu ya mafanikio, ambao unahitaji kufanya nao kazi pamoja. Ni watu ambao wanafundishika, ni watu ambao unaweza kuwaeleza kitu wakakuelewa. Mtu ambaye ukimwambia mkaa ni mweusi, basi na yeye anakiri kwamba ni mweusi, akwambii kwamba huo mkaa ni mwekundu. Sasa watu hao ndo watu ambao utafanya nao kazi wewe na mtaweza kwenda kwa mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo kimsingi tu ni kwamba baada ya kuwa umefikiria watu hao, basi utashirikiana na kiongozi wako ambaye kimsingi tu ni kwamba atakupa dira, kwa sababu yeye kashaanza hii program, ana ufahamu wa kutosha, anao ufahamu wa kutosha. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba kwa sababu ya muda, basi kwa leo naomba niishie hapo. Natumai kuna kitu kikubwa mmeweza kukipata, mmekielewa. Asante sana Mr. Goodluck, narudisha kijiti kwako.
Yaani watu wote kama mkiweza kupiga makofi basi itakuwa ni jambo zuri sana, na mimi binafsi nimevutiwa sana na nilichokiona kutoka kwa Amosi, na hii inanionyesha kabisa kwamba hii elimu yani duplication ni process, ndio hicho kitu ambacho mimi nilikuwa niko nakiangalia katika level kubwa. Yani imekaa vizuri, na hata kama leo nisipokuwepo, maana yake huyu tayari ni kiongozi tu mkubwa sana ambaye anaweza akafundisha na akatengeneza pia walimu wengine na wakaendelea. Kwa mimi namshukuru Mungu sana kwa kazi ambayo tumefanya. Maana yake ukiona kuna watu wengine wanafanya kitu hicho hicho, maana yake mmeifanya hiyo kazi vizuri na matokeo ndo kama ambavyo mmeona. Kwa kweli kaeleweka vizuri sana, yani ana composure ya hali ya juu, ana confidence, anachoonesha kwenye slide ndo hicho hicho anachoongea. Umeona, anaonyesha kila kitu kilichopo kwenye slides, maana yake amemaster, kamaster ile elimu, yani ile elimu ya blockchain, elimu ya Forsage, ya cryptocurrency, kaimaster, yani kaimaster. Na hii inatokana kwa kazi nzuri sana ambayo anaifanya na ushirikiano na viongozi wake akina Godwin, akina Juma, akina Odilia, mapartners wake wakina Mkinga. Hiyo ndio inapelekea material mazuri ambayo Achievers Academy inatengeneza. Kwa hiyo kwenye Achievers Academy sio tu akina Joseph peke yake, ila kuna watu wengi sana ambao sasa hivi wameingia ambao na uhakika hii elimu itaenda kufika mbele. Kwa hiyo itakuwa ina maana sana hii elimu ambayo inatolewa ikiendana na vipato. Yaani hii elimu isiishie tu kwenda kuongea, bali iendane na vipato. Kwa hiyo ina maana katika utendaji kuna watu ambao anaingia kwenye Zoom leo alafu atagusa tena swala la Forsage kwenye Zoom nyingine kesho, lakini muda wa mchana wote anafanya nini? Haihusiani kabisa na Forsage. Kwa hiyo lazima twende tukapate matokeo, na matokeo ni kwenda katika executive levels, kwenda katika diamond level na kufika level ya 12. Kwa hiyo tukifika watu wengi, tukiwa na watu wetu, itakuwa ni jambo jema sana. Kwa hiyo mimi kiongozi Matara, kwa kweli I'm so humbled na nimefurahi sana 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 namna ambavyo ulivyoweza kumaster. Yani sidhani kama kuna siku tena nitakaa kuanza kufundisha Forsage. Tayari kuna watu wengi sana wanafundisha blockchain, cryptocurrency, haya mambo yote. Sana sana mimi niabidi tu nikae chini na kuanza kutengeneza materials basi. Kwa hiyo hilo ni jambo jema sana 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 brother, nimefurahi mno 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 kwa kweli. More Than Conquerors chini ya viongozi walezi Juma na Godwin, salute kwenu. Hii ni kazi kubwa sana mmefanya, naweza nikaona na I'm proud of you. Yani unaona kabisa ile professionalism iliyopo. Kwa hiyo wakiwepo watu kama hawa, maana yake ni jambo zuri sana. Wiki ijayo tutakuwepo na Bwana Geoffrey ambaye tayari najua atakuwa ameshafika na yeye diamond level au executive level, itakuwa iko poa sana. Siku nyingine tena wiki ijayo pia tutakuwepo na Mkinga na wengine wengi wakina Vincent, wapo wengi sana ambao wapo, lakini Kings Family na nyie inabidi mwanze kujiandaa kwa sababu mmeona wenzenu walivyofanya vizuri, timu ya Highlands ile ya the showrunners. Sasa hivi leo nimewaona wako huko wanaandaa mikutano mikubwa sana. Kwa hiyo tutaendelea kufanya vizuri. Siku ya kesho tutakuja, tutajifunza mfumo wa Freedom 12, tutajifunza Project 100 Days of Transformation inavyofanyika. Tutaongea namba zaidi, tutaongea namba, utaona inakuwaje mtu anatengeneza dola 136,000, 139,475 katika kipindi cha siku 100 kwa kutumia X3 na katika X4. Kwa kesho tutaziongea namba, nitakuwepo mtamboni mwenyewe nikiwa nafundisha, lakini siku ya Ijumaa ni siku ya graduation. Kwa hiyo katika graduation tuta celebrate sana na watu wetu ambao wamefanya vizuri. Kwa pambaneni, nendeni mka upgrade level, nendeni sogeeni level za juu, shirikianeni na viongozi wenu, wasikilizeni, kila kitu kiko vizuri. Safari ya Dubai inakaribia, kwa hiyo lazima tupambane. Yani unajua hata kama ukiwa hujafika, ngoja niwaambie kitu kimoja, hata kama ukiwa huja qualify, lakini wewe ukiwa umepata malipo ya level ya 10, 11, 12, hata malipo mawili matatu, zile ni zaidi ya milioni 50. Huwezi ukashindwa kutoa milioni 2 wewe ukasema bwana, mimi niwekeni jina langu nitajilipia mwenyewe, ukaibuka na wewe ukaungana, kwa sababu vibe litakalokuwa Dubai tukiwa na tuna rekodi ile documentary, maana yake itakuwa ni marketing tools nzuri sana ya nyie mkitoka, na watu wengi sana watawaamini, wataona kitu ambacho mmekifanya, kwa sababu social media zetu zote tutakuwa tunaweka hayo matukio. Kwa hiyo ndugu zangu, tupambane, tupambane, hii kitu inakuwa inakaribia kwa nguvu zote. Kesho tujitahidi. Naona mahudhurio siku hizi yanashuka, kwa sababu ukiangalia Ijumaa watu wanaokuja wanafika zaidi ya 100 na kitu. Kwa nini kwenye mafunzo watu wanakuwa waji? Sasa una graduate nini? Lazima uje ujifunze. Ukishatoka hapa, umemsikiliza leo Matara, umemsikiliza Juma, umemsikiliza Godwin, umenisikiliza mimi, na wewe unaenda kufanya kile kile, monkey see monkey do. Unaona? Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho mimi nawaomba kesho tupambane, yani kila mtu apambane na downline wake, kwa sababu kama ukiwa katika power line ukaangalia watu wako, kwa nini hawaji?
Kawatafute, hiyo ni kazi yako, sio mimi. Kazi yangu mimi kuanza kuworry kuhusiana na wewe watu wako kuja katika Zoom. Inabidi wewe ndio uworry kwa sababu watu wako wewe wanakupa hela. Mimi watu wangu wapo wanafanya ma presentation, wapo wanafanya nini. Kwa kila mtu na watu wake, inabidi uhakikishe waje kwenye mafunzo ili sasa kitu alichokifanya Amos au Matara Junior, kitu alichokifanya Juma, kitu alichokifanya Godwin, basi kifanywe na wengine wengi katika sehemu tofauti tofauti. Kila mtu atapakae aende akafanye kazi binafsi. Kwa hiyo kila kitu ni chema, all is well, na ninawapenda sana. Yes, Mungu awabariki sana. Ninaingia katika mkutano mwingine, ninaenda kufundisha Forsage katika level kubwa sana kwa timu nyingine. Kuna timu mpya niko naitengeneza. Hii timu ina wabishi na wataalamu wengi wa cryptocurrency Tanzania wamekutana sehemu moja. Kwa hiyo na mimi naenda kupiga, nimekuwa nikiwafundisha blockchain wabishi, lakini tunapambana na mtakuja kuona kuna timu kubwa itaingia ambayo itakuja kutema cheche na kushtua watu. Kwa hiyo tuombeane, tuzidi kuombeana, tuendelee kusapotiana, kucommunicate na viongozi wetu ili waweze kutusaidia sisi kufika level ya 12. Jumamosi na Ijumaa nategemea watu wengi sana wawe Diamond, nategemea watu wengi sana wawe executive level. Hii wiki ni wiki ya ni wiki yetu, Kings Family, wiki yetu More Than Conquerors. Kwa hiyo kuna mambo makubwa sana ambayo yako mbele yetu. Basi ndugu zangu, sina mengi zaidi ya hapo. Naomba niwatakie usiku mwema na Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Bye bye.